Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV, HBTV.
Baraza la Sanaa Tanzania, nikimaanisha BASATA, BASATA, limeeleza kuwa endapo kama kutatokea msanii yeyote yule ambaye atahitaji kwenda kufanya show nje ya nchi ya Tanzania na ataamua kufanya hiyo show yake bila kwenda Baraza la Sanaa Tanzania, basi ataonywa kwa mara ya kwanza na kutozwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1 tu. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Iwapo kama atalipa hiyo milioni 1 na baadaye akaja akarudia kosa lile lile la kwenda kufanya show nje ya nchi bila kuweza kupewa kibali kutoka BASATA, moja kwa moja usajili wake ambao atakuwa amepewa na BASATA utafutiwa ama utafutwa. Kaimu naibu mtendaji wa BASATA Onesmo Kayanda amesema kuwa iwapo kama kutatokea msanii wa aina yoyote yule ambaye ataenda kufanya show nje ya nchi bila kuweza kupewa kibali na BASATA, moja kwa moja atakuwa ameingizwa kwenye kosa la kufanya show ama kukiuka sheria za BASATA, na atatakiwa kulipa shilingi milioni 1 kama sehemu ya faini na onyo la mara ya kwanza. Ikitokea kwa mara nyingine tena huyo msanii akawa ameenda nje ya nchi kuweza kufanya performance ya show yoyote ile ambayo atakuwa ameiandaa yeye mwenyewe, basi kitakachotokea kwake ni kwamba atafutiwa usajili moja kwa moja iwapo kama atakuwa ameenda kufanya hiyo show kwa mara nyingine bila kuweza kupewa ama kupitishwa na BASATA yenyewe. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuongelewa na kaimu katibu mtendaji huyo wa BASATA anayejulikana kwa jina la Onesmo Kayanda. Onesmo Kayanda amesema hayo alipokuwa akizungumza na sheria zao na kanuni mpya ambazo tayari zitawataka wasanii wote ambao watatakiwa kwenda nje ya nchi kufanya show kuwa na kibali maalum cha kutoka kwao. Amesema sheria hiyo ipo wazi kabisa, isipokuwa wasanii wakubwa huwa mara nyingi hawahudhurii kwenye semina ambazo huwa zinaendeshwa na midaharo ambayo imekuwa ikifanyika mara kwa mara hapa nchini Tanzania. Pia mbaya zaidi, wasanii wa Tanzania huwa hawasomi sheria za BASATA, ndio maana wanataharuki mara moja tu pale inapotokea suala la utekelezaji ambao unakuwa ukifanywa na BASATA. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Ikumbukwe pia ni kwamba BASATA waliweza kumzuia Diamond Platnumz alipokuwa anahitaji kwenda kufanya show katika kisiwa kinachopatikana hapa kwetu Tanzania, nadhani Madagascar. Na kwenye HB niliweza kuinform last time kuhusiana na hilo kitu, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuzuiliwa akiwa tayari uwanja wa ndege wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So kwa kila msanii ambaye umeweza kutune in hapa ndani ya HBTV, inabidi hili ulichukulie serious na uhakikishe kuwa unalifanya mapema iwezekanavyo kwa lengo moja tu la kukuweka huru na kila kazi ambayo utakuwa unaifanya. Mwana HBTV, asante kwa kuendelea kutune in hapa ndani ya HBTV. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe kisha ubonyeze alama kikengele ambacho itajitokeza straight. HB Has Billion itakuwa moja kati ya watu ambao nitakuinform kila inapoitwa leo. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV, HBTV.